Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Fanikisha tabia na mambo ya bibi yetu. Tutafanyaje hili jukumu? Tuweze kumkamilisha bibi yetu.
Maana sio siasa, sio kura unaomba. Mimi siombi kura ya kuwa diwani, nimeshaomba, nimeomba mpaka leo.
Hali ya taharuki imetokea kwenye kata ya Kiutu katika maeneo ya Sekei, idara ya maji wilayani Arumeru mkoani Arusha, baada ya vijana kuukuta mwili wa mtoto mdogo wakati walipokuwa wakichimba kaburi kwa ajili ya kuuzika mwili wa bibi aliyekuwa amefariki. Baada ya vijana waliokuwa wakichimba kukuta mwili wa mtoto na sanda, walisitisha kuchimba kaburi, lakini familia ya marehemu walisema lazima azikwe hapo mwili ulipokutwa. Ndipo vijana waligoma kuuzika na kulazimu baadhi ya wanafamilia na ndugu kujumuika kwa pamoja kuweka mwili kaburini na kuuzika baada ya kutokea kutokuelewana.
Berta Mangola Francis. Mimi niombaomba pale mjini. Mimi nashangaa mama watu ameumwa, ameugua, hata kumpeleka hospitali hamna. Sana kufa ndio anapeleka hospitali. Mimi nashangaa na yeye ni tajiri. Mtoto kweli na amekuzaa kutoka tumboni mpaka ukapata mali hizi. Mimi nimeshangaa kweli, nimesikitika kweli. Mimi nashangaa mama watu ameumwa, ameugua, hata kumpeleka hospitali hamna. Sana kufa ndio anapeleka hospitali. Mimi nashangaa na yeye ni tajiri. Mtoto kweli na amekuzaa kutoka tumboni mpaka ukapata mali hizi. Mimi nimeshangaa kweli, nimesikitika kweli. Marehemu ni mke mwenzangu. Marehemu ananiita mimi mke mwenzangu kwa mama mkwe wangu mdogo. Nasikia roho imeniuma. Roho imeniuma. Kwa nini azikwe kwenye mwili mwingine? Kwani hamna kaburi?
Kwa majina naitwa Eric Robert na natokea hapa Sekei hapo mtaa wa chini hapo hivi kati. Leo kumetokea hapa msiba, leo ni siku ya kuzika, lakini sasa watu wanachimba yani kaburi wakakutana maiti ingine. Maana sasa inaweza ikawa ni fezea. Inaweza ikawa ni fezea alafu ni malaana, maana tumekuta tena mwili ingine kwenye kaburi. Haieleweki, watu wakakataa kuchimba, kasemekana watu wachimbe, wenye roho wachimbe.
Mimi naitwa Loti Steven, hapa ni maeneo ya Sekei. Tulichimba kaburi la bibi yetu pale, tukakutana na mtoto mchanga ambaye alikuwa ameshazikwa pale, ndio utata ukaanzia hapo. Watu walikataa kurudisha ule mwili chini mpaka ifanyike, kuna ratiba zinatakiwa zifanyike za wazee waje pale wafanye maagano yao wanavyofanyaga. Kuna mafuta ilikuwa ipakwe sijui ya kondoo, lakini ikawa imeshindikana. Mwisho wa siku akaitwa mzee wa mila akasema atakaohusika kushusha huo mwili uliopandishwa huo mtoto mchanga ni watoto wawili wa huyu mzee wetu Chipaka, nao alikataa. Vijana tumegoma kushusha mwili kwa sababu kuna taratibu zilikuwa hazijafuatwa.
Jonathan Loi Molel. Mimi ni mdogo wake na mzee Chipaka ambaye amefiwa na mama yake. Limetokea tatizo kidogo tu, sio sana, la kifamilia, lakini naona familia wamekaa vizuri, wameelewana kwamba mama azikwe pale ambapo alikuwa hajakubali, lakini familia wamekubaliana wao wenyewe kwamba basi kule ambako mama alikuwa amesema asizikwe ndio amezikwa huko. Pale ambapo alikuwa amesema azikwe hajazikwa pale.
Tumeona kule ambapo
Lakini familia wamekubaliana Chipaka na wadogo zake azikwe koko kule. Mazingira haikujulikana mapema kwamba labda wangekutana na makaburi mengine pale. Lakini hilo eneo ni eneo la makaburi. Eneo la makaburi watu wengi waliokuwa hawajui, kama vijana waliopewa kazi ya kuchimba pale hawakujua. Lakini pia angetokea mtu wa boma hii ambapo alikuwa anajua mazingira pale, angetoa maelekezo na pale pasingekutwa ile nani masalio ya watoto.
sasa na kitamaduni za Kitanzania.
Kimila sio nzuri sana, si rafiki sana,
Sasa nini kifanyike?
si rafiki sana. Nafikiri ni kimila, lakini kwa mzee, kwa sababu imani yake ni ya Kikristo, Amesema ajui cha hiyo mambo ya mila. Kwa hiyo amefanya kusogeza, isogezwe kaburi ya mtoto iwekwe pembeni, alafu Kokoa azikwe pale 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 alipotaka yeye, maana ndio mtoto mkubwa wa bibi.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kumhifadhi bibi yetu ambao ni mama yake Chipaka. Sasa sintofahamu imekuja kutokea hapa wakati wa kuchimba kaburi akachanga ambao aliwahi kuzikwa hapa. Sasa alipozikwa hapa ikatokea malumbano kwamba bibi aliwahi kusema kwamba yeye ameonyesha sehemu ya kuzikiwa, lakini familia wamesema wamekubaliana familia nzima Chipaka na wadogo zake, bibi aje kuzikwa wapi? Bibi aje kuzikwa eneo ambayo bibi hajatamka. Sasa vijana wameshikwa na taharuki baada ya kugundua kwamba bibi alisema azikwe hapa, lakini vijana nao wanasema kwa nini bibi asizikwe kule, na familia inasema huko. Ndio malumbano iliyotokea hapa kuanzia saa mingi. Vile vile kanisa lilipewa taarifa kwa ajili ya mazishi ya bibi, lakini walipoona kwamba kuna malumbano na nchi na wachimba kaburi, kuna malumbano, kanisa akasema familia kwanza imalize mgogoro. Baada ya hapo wao wako tayari kuja kufanyeje? Baada ya hapo wako tayari kuja kufanya ibada ya kumzika bibi yetu. Sadikika mwili uliofunuliwa ni Kachanga, mjukuu wa mzee Chipaka, Profesa Chipaka.
Kushusha mwili akasema yale ya kichungaji. Naomba kama mlivyofanya tangu mwanzo, mlihitaji ushirikiano, wazee walikuja wale wakubwa wakatoa maelekezo, bado mliwafuata na mliendelea kutusaidia, mambo yamekaa hivi. Wakati wa kurudisha udongo, tutaomba ushirikiano wako, tumalize, turudi nyumbani. Haya mengine tuachie familia, si sawa jamani? Hayatuhusu. Yaani tuachie familia, watatengeneza kama watatengeneza, kama watagairi kutengeneza, hayo ni ya kwao. Mimi nikimaliza kama master of ceremony nimenawa nini? Mikono, sina hatia. Kwa hiyo mimi nimesimama kwa nafasi yangu nihakikishe kwamba kila kitu kimekaa kwa utulivu, kwa utaratibu. Hata waliotaka kupishana kwa maneno yao niliwaambia hapana, tusiende hivyo.